Tena mpenzi mtazamaji wangu mpenzi, katika mfululizo wa masomo ya kinanda, leo nataka kushare na wewe kuhusu diminished seventh kama passing chords katika ufunguo F sharp. Ufunguo F sharp ni huu hapa, na major scales za ufunguo huu: F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B ni namba 4, C sharp namba 5, B sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1 au an octave. Tunapozungumzia diminished seventh ni rahisi tu, lazima upate kwanza diminished chord, ambapo tusema kwamba namna ya kuziunda ni kwamba lazima upate major chord. Kwa mfano katika ufunguo F sharp chord namba 1 hii ni F sharp major. Ukasema kwamba ili kupata diminished chord una flat degree ya 3 itakuja hapa, na una flat pia degree ya 5, kwa hiyo itakuja hapa. Kwa ndio diminished chord, diminished chord. Sasa namna ya kupata diminished seventh ni rahisi, kwamba tunapozungumzia diminished chords zipo za aina mbili. Kuna full diminished seventh chord, alafu kuna half diminished seventh chord. Tunapozungumzia full diminished chord ni kwamba kutoka kidole cha kwanza hadi cha pili kunakuwa na half steps tatu, na unaruka batani mbili. Naona kutoka pia cha pili hadi cha tatu kunakuwa pia na half steps tatu, kwa unaruka batani mbili pia, na kutoka cha tatu hadi cha nne kunakuwa pia na half steps tatu, yani button mbili zinaruka. Kwa hiyo hii ni full diminished chord. Na tunapozungumzia half ni kwamba unahamisha kidole kile cha mwisho ambacho ni cha nne, unaongeza una sharp, unaisharp ile noti ya nne inakuja hapa. Hii ni half diminished seven. Naona. Kwa hiyo unaweza kaunda katika ufunguo wowote. Kwa mfano nataka kuunda katika ufunguo G. Hii hapa ni diminished chord, hii ni full diminished 7. Nikileta hapa, hii ni half diminished 7. Naona kwa ni hivyo. Sasa chords hizi ni muhimu sana katika progression. Kwa mfano tunaimba wimbo huu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Tunawezaje kutumia diminished seven? Katika masomo yaliyopita nilisema kwamba diminished chord huwa inatumika kabla ya chord unayoiendea. Kwa mfano kama natoka moja na kuja nne, tukasema kwamba kabla hujafika kwenye nne unaweza kupiga diminished chord hii hapa, na tukasema kwamba unapokuja nne ambayo ni B, B inafuata baada ya A sharp. Kwa hapa kwenye A sharp ndio ambapo unatakiwa utengeneze diminished chord. Kama tukapiga hii hapa, tukaja hapa. Unaona? Kwa ni rahisi tu kwamba hata kwenye kupiga diminished seventh ni hivyo hivyo. Unachokifanya ni kwamba kwa mfano kuja nne, button ya nyuma yake ni A sharp hii hapa, ambayo hii ni flat ya B hii hapa. Unatengeneza diminished ambayo ni hii hapa, unaongeza a half steps tatu kutoka kwenye diminished chord uliyoiunda. Kwa hiyo ni moja mbili, hii hapa, unaona.
Kuwa hii hapa, naona. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa uzingatie kwenye upigaji, lazima uangalie kwamba sauti unazozipiga zinaendana. Kwa mfano kutoka hapa unakuja nne, naona piga hii inakubali, inakataa. Kwa unachokifanya unaweza kupiga ile a half, unaona inakubali. Kwa hiyo wastahili ewe Bwana, naona turudie tena, wastahili ewe Bwana. Kwa hiyo a half niliyoipiga hii ni A sharp, nimeshika C sharp, nimeshika E kawaida, kaja kuongeza hii hapa. Kutoka hapa, kutoka kwenye full, naona kutoka hapa una sharp, unakuja hapa, unakuja wastahili ewe. Umepata hiyo? Unaweza kupiga half au full diminished. Kama unakuja nne kabla ya nne ni hii tatu, ndo button ya nyuma yake ya nne ndio natengeneza hapo. Naona hiyo ni ya kwanza. Hebu tuone kwa mfano unakuja namba mbili. Mbili ni hii hapa. Naona kwa mfano napiga hivi, wastahili, naona wastahili, naona yani wastahili. Kwa nini kifanya hapa ni rahisi kwamba nimetoka moja ambayo ni F sharp major na kuja mbili, mbili ni G sharp minor. Button ya nyuma ya G sharp ni hii hapa, naona. Kwa hiyo hapa mimi nikapiga diminished ya G nikaongeza hii hapa kupata full diminished 7, naona. Kwa hiyo naona, angalia kwa makini, hii ni G, hii ni G, A sharp, C sharp na E. Nachofanya hapo, huku nimeshika G sharp minor, lakini katika first inversion. Huyu hapa ndo huyu hapa, alafu amebaki pale pale, nimekuja kushika na hii. Baada ya kushika hii hapa, nimeshika hii hapa. Kwa hiyo sifa, naona twende tena, uko hapa. Sawa. Wakati mwingine sasa tuangalie, unakuja sita. Sita ni hii hapa, kwa ya nyuma yake ni hii hapa, diminished ni hii hapa, hii diminished 7 ni hii hapa. Naona hiyo.
Kwa ndo tunaofanya hivyo. Asante kwa kunifuatilia.